Asalamu alaikum. Kwa wale wa Kristo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Narudi kwenu, mimi dada yenu msema kweli, kwa sababu mimi najua msema kweli kipenzi cha Mungu. Alafu kuna kitu nawaambiaje, tumweke Mwenyezi Mungu mbele. Ukilala ukiamka, sema alhamdulillah. Mungu akupe fahamu, uswali, ujue Mwenyezi Mungu yuko. Na ukiishi katika hii dunia, ishi ukijua anayetoa riziki ni Mwenyezi Mungu, si binadamu. Alafu binadamu yoyote asikupimie pumzi. Sasa Miraji, nataka unisikize kwa makini. Huu ujumbe wangu Miraji ukufikie. Hakuna siku mimi nitakuonea wivu, kwa sababu mimi si Mungu anayepeana riziki, Mwenyezi Mungu. Na ikiwa mimi nilifanya siasa kwa kina Joho, sikupewa nominated, wewe unguja umfanya siasa, Ruto ankupa. Mungu alikuwa ashakupangia akupe. Na Mungu hakukufanyia wewe akupe wewe ukanikanyage mimi. Sasa wewe Mwenyezi Mungu ankupa wewe, mbona mimi nikiingia maofisini wewe huwa waenda wanikanyaga? Mbona wewe umpewe seneta wewe na Mwenyezi Mungu na wajua wazi, kumbe kuna wivu. Mimi na wewe anayemuonea mwenzake wivu nani? Mimi naona Miraji wewe ndio uliingia KPA. Ukenda kwa MD wewe na ukazunguka kila mahali, ukaenda ukazungumza Millie asipewe kazi. Ama sio wewe? Mimi naona wewe ndo wanikanyaga kila mahali unakokwenda wa mwana Millie, manake Millie hii mimi si Millie yule unayemfikiria. Alafu kupata kwako wewe kunikeri Miraji. Kupata kwangu, kupata kwako wewe mimi napiga alhamdulillah, Mungu ankupa kwa sababu wewe ulimlilia Ruto akakupatia hicho kiti. Wewe ulikuwa una apply nominated MCA, lakini ulipokwenda kumshika Ruto miguu ukalia, Wakalenjin wa hawaezi, akaona wanyanyaswa kwa sababu ulimwambia wewe ni mtoto wa maskini, wataka upate ukasaidia maskini wenzako. Mbona wao maskini wenzako wanyanyasa? Ulimwambia Ruto upewe maskini wateseka. We maskini utasaidia maskini wenzako. Tuambie maskini yupi unamshika mkono? Mimi naona kiti wakifanya dili, wewe wakifanya biashara. Ukiingia KPA ukipewa matenda wala wewe na mumeo. Lini ulifanyia mkutano wa Ruto wewe? Lini uli brand yellow ili Mombasa County? Lini umuuza Ruto kwa brand yellow? Ama wasubiri Ruto waje ukanunue vikofia vyako 50 ama mio vishe watu onekane wamvaa yellow. Mbona uingi ground? Ulikuwa na kura za delegate. Mbona ukuwa na delegate wako wewe kama umpenda Ruto? Maliza muda wako Miraji uende. Hakuna mtu ana wivu na wewe. Tukuone wivu wa nini wewe na aliyekupa Mwenyezi Mungu? Mimi usinitumie watu kasema oh sijui Millie afanya siasa kutoka wakati wa Joho akampa Joho governor na hakupewa nominated. Kupata kwa Mungu dadangu. Na kupata pia sio kutangaza katika magazeti. Na maisha yangu hakuna siku nitatangaza katika magazeti. Wewe unajua maisha yangu yamebadilika. Siku hizi nala hiki na vaa hiki, sina muda huo. Mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Alafu hii pesa huwa haitaki kelele. Na ikiwa mimi Mwenyezi Mungu atakuja nipa, basi wale walio nyuma yangu usiwasaidie. Mimi Mwenyezi Mungu asinipe Miraji. Mungu wewe ankupa wewe. Miraji tunlala na wewe pale Shaweri guest pale. Tumpewa nyumba na wewe pale Shaweri. Huna mbele, huna nyuma. Unapopalala hupajui, utakapoamkia hupajui. Wewe Miraji. Mungu leo ankupa ntumania mimi watu wasema oh Millie kama mwanamke kweli anwivu mbona hakupewa nominated na Joho? Kumbe Joho yakukera. Unkosa mtu yote wa kumtangaza, wamtangaza Joho. Mimi ninamfanyia Joho siasa, ninamfanyia Uhuru two term. Mbona mtaji uwe Uhuru? Na sasa ninamfanyia Ruto miaka 5. Wewe umwona mimi hata ukienda Nairobi wewe washikana na watu uende ukinikanyaga mimi Nairobi nisifanikiwe. Kwani mimi siyajui? Watakunizunguka kunifanyikia. Wewe paka kwa waganga Miraji wapeleka majina yangu. Kama ni urongo rudi hapa kwenye mtandao uzungumze mwenyewe. Kama ni urongo. Mimi na wewe anapeleka majina wenzake mezimuni ni nani? Nikuone wivu na nini na wewe ushapata. Mungu ashakupa. Miraji ungetonesha kike. Ungetafuta wanawake wale wa Mvita wote waliokubeba wewe. Wakuwa wakikupatia wewe nguo ukivaa, ukistirika, wale ambao walikuwa wakikosa mahali pa kulala Miraji wenda lala. Ukawatafutia wale ambao walikuwa ukiwa huna mtu yuwakupa. Ungewakumbuka wao kwanza kama wamuogopa Mwenyezi Mungu. Alafu na uje ukao useme mimi nakuona wivu. Kuona wivu una nini? Miraji unaishi Pakistan wewe. Huna mbele huna nyuma. Mungu asikupe ukamea kiburi ukasema one wivu, one wivu na watu wana uchungu na wewe. Ulipokuwa na shida walikushika mkono. Mungu ankupa hujui mtu. Kwani mimi nauliza hii siasa mtu akipata wa ya madevil worshiper? Jamani ni kama hii siasa madevil worshiper mtuambie tujitoe, manake mtu akishapata ubadilika akawa sumu. Lakini mfano huko kwako wewe peke yako, muangalie Mishi Mboko Miraji, watu wake aliotoka nao nyuma wote wa maisha gani? Anatoka nao chini sasa wainua juu. Wewe Mungu ankujalia from nowhere, ungoje upata nominated senator, unkuwa huwajui watu wako.
Jumadari wahangaika Likoni, ana mbele ana alikuwa na wewe kutoka day one Jumadari. Mpaka ukaja ukaapishwa. Ukamvisha suti zako za kinafiki, ukampeleka Nairobi, ukajifanya uko naye, ukamfanya PA wa unafiki, mshahara waliwa na mume wako. Sasa watu wa Mombasa mkao mkijua, Miraji akasimama constituency yoyote sio kiongozi. Kiongozi ni yule aliyozungukwa na watu wake, Mwenyezi Mungu anampa yeye through watu wake, ansaidia watu wake, ndio watu wengine waje wafaidike, ndio kila mtu akuone Miraji huyu alisaidika, alikuwa na Miraji. Huyu asaidika, antononoka, alikuwa na Miraji. Huyu anatoka kwenye maisha masikini, alikuwa na Miraji. Neema kama kweli wewe maskini nitakusaidia maskini, tuoneshe hao maskini uliowasaidia waliokwenda mlilia Ruto. Sasa wewe mwa mimi ukikawa niangalie, ukiniangalia mimi nateseka. Hebu niangalie vizuri Miraji, mimi ukiniangalia nina dhiki. Ukiniangalia ninatoka Likoni, ukiniangalia nateseka. Hebu pambana na hali yako na mtoe jua kwenye mdomo. Na ikiwa Mwenyezi Mungu ankupa wewe, kumbuka na wenzako pia watakuja pewa. Na mimi sishindani na wewe, mimi si mke mwenzako. Miraji, kama wewe mwanamke kweli, regesha timu yako uliyoitumia kama ghasia. Waliokufanya wewe ukawa Miraji, waliokufanya wewe ukawa mwanamke hii Mombasa, kawatafute waombe msamaha kwanza. Katafute timu yako yote, Kibabu wa kwanza, wa pili Fela, wa tatu Jumadari, Amidangala, kina Evans, kina Konde Boy. Yaani kazi yako kushika grupu wa kuzungusha kikuimba, ukishachoka wa damp. Huo ndio uongozi. Alafu ndo kajipiga kifua Likoni, ho nataka kiti cha ubunge Likoni. Sasa huyo kijana alikuja kunijibu mimi, wasema mimi kwa ninaishi Likoni nikatoka nikaja Bamburi. Maisha yangu yambadilika, ndio maana nikaja Bamburi. Na Likoni nkwetu, kunyumba zetu 9 huko. Kama hujui ulize familia Masero ngani. Mimi huko nitakuja full force na Miraji na kuhakikishia Likoni kiti cha ubunge ukipati. Huo ujumbe wangu kufikie. Na kama mwanamke kafanyie mamako, nakwambia tena, kafanyie mamako, umweke mahali pazuri, mtoe mamako pale anapoishi, abadilishe maisha, ukamtafutie mamako kijigari kidogo, mnunulie umpe. Wenzako watafuta radhi za mama, hawatafuti radhi za mume wala radhi za familia ya mume. Una haya wewe, unaacha watoto uliozaa, watoto wazaa na baba tofauti, au bali ukawatafutie nyumba ya maana, uwanunulie uwaeke, unajengea mume nyumba Likoni ya maana. Watoto ukaanguka kama leo Miraji wenda wapi? Mimi nina uchungu wale watoto kama wangu, kwa sababu wakikua ninawaona. Sasa mimi nitakwambia wewe ukweli, kwa sababu hakuna kukwambia ukweli. Watu watafuta radhi za wazazi. Kwanza mtu tafuta radhi ya mama. Mama hata akawe mwandazimu, mama akawa mbaya, mama akawa adui yako vipi, ndiye alikubeba miezi 9 na akakufanya ukafika pale ulipofika. Sasa kama utanitafutia mimi watu waniite mimi mwizi, wizi sifa. Na kama mbure mwambie naye akajaribu. Mimi serikali yangu, Ruto mbosi wangu, Kenya yangu nilitafutia kura mwenyewe. Upo. Kwa hiyo kama nkwenda State House, hakuna siku nitachukua mwanamke nimpeleke State House. Wewe umsahau tunalala na wewe SGR ukiwa na mtoto wako chini pale. Tukadanganywa twenda State House. Tukaenda State House na tukarudi Mombasa tukiwa na wewe Miraji, tukiwa Jubilee. Leo kuwa mke wa kunitumania mtu asiyekuwa asiyejua kuvaa mashati. Sijui angoenda kutoa video wapi. Kamnunulie mashati basi avae aonekane mwanamume. Akitoa video ajulikane yule ni Miraji antakata. Mtu anauza kuanza utosi paka meno paka chini paka mashati. Umtolee aje nitolee mimi video hata nijibu mimi nilikoni ninakimbia. Ninakimbia kwa sababu Likoni Mungu wao waganga. Na kikuona wenda mbio wa kuregesha nyuma. Ndio maana kilichonifanya nikatoka Likoni nikajangalia maisha yangu Likoni. Huku Mombasa County. Niko town kikweli kweli. Sasa Miraji usiumwe na mimi. Mimi Miraji nitakwambia ukweli kama mwanamke. Rudi Buxton. Alafu kama Miraji wewe una utu, wewe usingekaa ukamtukana Shaban ama ukamnyambua Shaban. Shaban alikubeba na mikono miwili, na watu wa Buxton watu wakawe wakijua, na watu wa Likoni. Hasidi ya watu wa Buxton wa kwanza Miraji. Yeye ndiye aliuza milango, yeye ndiye aliuza madirisha ya Buxton, yeye ndiye aliuza saruji ya Buxton. Yuwajua kiini cha ile Buxton kilivyoanzika mpaka kikaharibika. Kuambia wananchi ukweli haezi, akikaenda kadanganya watu, oh Shabali amfanya hivi, Shabali amfanya vile. Wakati hapo Buxton watu walilipwa pesa ndio wakaambiwa watoke. Na hapo Buxton hizo nyumba ni nyumba za serikali, sio za urithi za familia ya mtu. Watu wana makwao. Mwingine mkizungumza vitu mzungumza ajenda za maana. Kama Miraji kumwambia Miraji ninamwambia na nitamwambia. Mimi si ligi yako kweli. Wewe una Prado, Wewe mapesa, ukitaka kwenda kumzimuni utakwenda ukatoe miji milioni ya pesa uniroge. Mimi sina pesa za kwenda kukuroga Miraji, lakini wewe pesa za kunipeleka mimi mapangani unazo. Sasa usichoke. Mwisho, huyu Mungu si babako. Mimi mganga wangu Mungu, mimi mganga wangu si Ndonga. Kule Fela alikokupeleka Miraji Tanga, rejea tena kule Fela ukaombe msamaha, kwa sababu ulifanikiwa mafanikio yako, ule mganga hukwenda ukamlipa. We uoni aibu, una madeni mpaka kwa waganga Miraji? Usitusemeshe Miraji, utanyacha niseme alafu useme nakwambia. Mregea kwa babu yake Fela alokufanya wewe ukawa Miraji, hujakwenda ukamlipa deni lake mpaka waganga wakudai. Waganga pia walalamika. Ukikata kushindana na mimi Milii, mnayemuogopa Mwenyezi Mungu, Mungu wangu ni mganga wangu mimi Mungu. Hakuna siku nitashikia mtu dawa wala Mungu atonijalia. Nishike dawa na lipi? Na mimi mwanamke wa kisawasawa najua kuhangaika, mimi najua kupambana. My friend, nilizaliwa mwanamke by mistake, lakini najua kutafuta riski. Sasa kwa taarifa yako Miraji, rudi Tanga kwa yule mganga unayepeleka majina ya watu na kule unaotuzika sisi tusifanikiwe. Huyo Ruto uliokwenda mroga mpaka akakupa kiti, rudi tena ukamroge Ruto akupe tena mara ya pili kiti. Kama waganga wasikizo, usipate riziki ukasema uone wivu. Uone wivu nini? Riziki umpewa na Mwenyezi Mungu from nowhere. Tafuta watu waliopata shida usaidiane na wao wakuimbe. Watu wote hawakutaki Mombasa hii. Kura gani za kumpa Ruto wewe? Kasemesha wasiokujua bana.